السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الأماجد, ni mara nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kukutana tena katika darasa la Ramadhani ambalo twaendelea kutazama nafasi yetu kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na nafasi yenyewe ni usafi wa moyo, taharatul batin. Na jana walillahi alhamd tumezungumza pamoja na usafi wa moyo wa ndani, kuna na taharatu dhahir, kuna usafi wa nje ambao ni wa mwili na ni usafi vile vile wa mavazi na kila kitu chetu, kwa sababu alislamu nadhif, fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Uislamu ni usafi, basi tujisafisheni, kwa kuwa hatoingia peponi isipokuwa mtu ambaye ni nadhif, ni msafi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kueleza katika Qur'ani aliposema, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu inda kulli masjidin, katika sehemu ambao mnatekeleza ibada muwe na nadhafa, muwe na usafi. Na hapa kama baadhi ya wanazuoni walivyoeleza ni taharatu dhahir, mtu awe na tahara ambao ni alwudhu, at-tahara ambao ni izala an-najasa, kuondosha najisi, at-tahara ambao ni raf'u al-janaba, ni kuondosha janaba, at-tahara fi mahali salah, mahali unaposwali, tahara katika mwili, tahara katika mavazi, kwa sababu ni neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Na tukaeleza pia yule anayedumu katika tahara ana mambo mawili kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, tahara ni nur, na mtu anapodumu ala tahara, ile nuru inamfukuzia hasad, inamkinga kutokamana na hasad, inamkinga kutokamana na sheitan, inamkinga kutokamana vile vile na shari inayotoka na nafsi ya mwanadamu. Na ikiwa atakuwa amekingwa kutokamana na haya maovu tuliyoyaeleza, ile nuru inampa reflection, inampa mwangaza katika ubongo wake, Wa kuweza kusikia lammatul malaika na ilham min Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili tumesema at-tahara vile vile inamsaidia mtu kuwa na al-yaqin, kwa sababu mudawama ala tahara, kudumu katika tahara, wewe ukawa daima dawama uko katika alwudhu, uko katika state ya tahara. Hii ni maana mustaid liliqai llah, wewe tayari ushajiandaa karibu kukutana na Mola subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyokuja katika hadithi, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqa'ah wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqa'ah, yule atakayependa kukutana na Mola jalla fi ula, na Mola vile vile atapenda kukutana naye. Haya ni maana ambao sio mauti peke yake, lakini kama tulivyosema, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katika maisha yako yote tadumu ala tahara, kama tulivyomwona Sayyidina Bilal bin Rabah, unadumu katika tahara na wakati wowote wewe uko na Mola subhanahu wa ta'ala, imma fil haya, sawa sawa uko katika uhai, wa imma liliqai rabbillahi, liqai llahi subhanahu wa ta'ala, ama kukutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, unakutana na yeye na uko katika hali ya tahara. Yabaki masala ambayo ndio maudhui yetu ya leo, na masala haya tutakuwa tunazungumzia ni mambo gani ambayo yanaweza kumsaidia mwanadamu kudumu ala tahara, kudumu katika tahara. Ni watu wengi wanashindwa kubaki katika hali ya udhu. Ni mambo gani hayo ambayo yanaweza kutusaidia sisi tukabaki katika state ya tahara ya udhu, ambapo tutakuwa daima dawama tuko karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ni kinga na hifadhi katika mabalaya ambao tunapambana nao katika ulimwengu. Hii ndio itakuwa maudhui yetu katika mchana wa leo, lakini twaomba tushibishe mazungumzo ya jana kwa kupiga baadhi ya mifano ambayo yatakuwa yako hai katika maisha yetu. Tumetaja jana kuwa kuvaa vizuri na kupendeza mbele za watu si tatizo. Tatizo linapatikana ikiwa wewe taalluqi yako iko katika ria ya watu, yani wewe mavazi yako unaotaka kudhihiri nayo mbele za watu, wewe wataka kujionyesha, au pengine haujatoka mbele za watu kwa sababu hauna fashion ya mwaka huu iliyojitokeza. Umealikwa katika uwalishi fulani, ala sabili almathal, umeshindwa kwenda katika uwalishi kwa sababu pengine uwalishi ni daraja ya juu, mavazi wanaovaa ni mavazi ya juu, na wewe pengine haujafanikiwa kununua vazi lile, au hauna uwezo wa kuwa katika vazi lile, ikakutia katika dhiki na matatizo. Hii ina maana anta mamluk, wewe umemilikiwa na dunia. Kwa hivyo tatizo linakuwa katika moyo, na hii ina reflect aya ile tulioizungumza, man kana yuridu alajila ajalna lahu fiha ma nashau liman nurid thumma ja'alna jahannama yaslaha madhmuma madhura. Irada hapa ni kuitaka dunia, yani taalluqul qalb bidunia, moyo wako umefungamana na dunia, unakwenda na vile walimwengu wanavyotaka, hauendi kama vile Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuweka. Na hili ni tatizo, hili ni tatizo. Kwa hivyo twende tukae, tuchangamanike na watu, tuishi katika maisha yetu kwa kadri ya uwezo wetu, lakini mavazi tunayoyavaa ni yale maneno aliyotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, twafanya lillahi ta'ala kwa uwezo wetu sisi, si kwa sababu watu watasema kitu gani. Na hapa anaelezwa Sayyiduna al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ambaye Sayyidina Al-Hasan ni mtoto wa Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Fatima ni binti yake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Sayyidina Al-Hasan alikuwa ni mjukuu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kama ilivyokuja katika baadhi za hadithi ni kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa katika mimbar akamuona Sayyidina Al-Hasan anaingia, na alikuwa kijana mdogo sana. Mtume Muhammad akateremka katika mimbar, kisha akamkumbatia Sayyidina Al-Hasan. Na hii ni hali ambapo mzazi anatekana awe na alaka nzuri sana na wanawe, kwa sababu alaka yako na wanao inaathiri mioyo yao, ina taathiri kubwa sana. Na ndio hata yule bwana mmoja alipomuona Mtume Muhammad anawabusu kina Al-Hasan wa kina Al-Hussein, alimwambia, ya Rasulullah, vipi wawabusu hawa watoto? Sisi kwetu kule hatuwabusu watu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, nahofia pengine Mola ashatoa rahma katika moyo wako, hauna tena huruma. Man la yarham la yurham, yule ambaye hana huruma na wadogo, hana huruma na wanawe, hana huruma na wanyonge, la yuhram, la yurham, na huyu vile vile hatopewa huruma kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume Muhammad akateremka katika mimba akampokea Sayyidina Al-Hasan, na uso za masahaba walioko msikitini wanajua kuna habari Mtume anataka kufikisha ujumbe kupitia ili tukio la kuteremka katika mimbar na kumchukua mjukuu wake Sayyidina Al-Hasan. Alipomchukua akasema, inna ibni hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn min almuslimin. Haya maneno ndio maneno sisi kama ahlu sunnati wal jamaa twajifakhiri, kwa sababu maneno haya ndiyo yalotoa jina la ahlu sunnati wal jamaa. Haya ni maneno Mtume anaeleza ya mustakbal. Inna ibni hadha, huyu mwanangu mliona nimeteremka chini, nimempokea Sayyidina Al-Hasan sayyid, ni bwana. Wasayuslihu Allahu bihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasuluhisha, atatatua matatizo ambayo yataingia katika ummatu Muhammad. Akasema baina fi'atayn min almuslimin. Sisi tufahamu baada ya Mtume Muhammad kufariki, Sayyidina Abubakar kuchukua khilafa, Sayyidina Umar kuchukua khilafa, Sayyidina Uthman kuchukua khilafa, kulianza mipasuko. Na haya yote Mtume Muhammad alieleza kuwa Waislamu watapasuka, kutakuwa kuna majopo mbalimbali, lakini akasema wale ambao kwamba watakuwa katika kheri ni wale watakaofuata ma ana alaihi, mimi ambaye nimesimama na manhaji hii na mwelekeo huu. Wale watakaosimama katika njia hiyo ndio watakakuwa wameokoka. Kwa hivyo anayethibitisha haya maneno ni Sayyidina Al-Hasan kwa dua aliyoieleza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yapita miaka, anachukua khilafa Sayyidina Abu Bakr. Yapita miaka, anachukua khilafa Sayyidina Umar. Yapita miaka, anachukua khilafa Sayyidina Uthman. Kidogo kunapatikana migawanyiko ya mapote mbalimbali, masahaba wametofautiana, na ni masala kidogo ni mazito, hatuwezi tukaeleza katika darasa hili kwa sababu maudhui sio haya. Anachukua khilafa Sayyidina Ali baada ya Sayyidina Uthman bin Affan, kunapatikana mipasuko zaidi. Na aliuliza Sayyidina Ali, kwa nini katika khilafa yako watu wametofautiana sana, lakini katika khilafa ya Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar hakukupatikana mpasuko huu uliopatikana? Akasema kwa sababu Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar waliongoza watu kama sisi, na sisi tunaongoza watu kama nyinyi. Yani sisi tulikuwa ni ulama, tuliongozwa na ulama, wanazuoni waliongoza wanawazuoni. Sasa leo wanawazuoni wanaongoza watu hawana ilmu, ndio matatizo. Na wenye ilmu ambao ndio kulipatikana fitna ya al-Khawarij, kukapatikana fitna ya wale ambao kwamba al-Khawarij walijitoa katika taa ya khalifa.
Wakatengeneza fikra yao mbali kabisa, inatofautiana kabisa na fikra ya Ahlu Sunnati wal Jamaa. Lilasaf, kuna damu nyingi ilimwagika na kuna nafsi nyingi zilikosekana, al-abriya, innocent, waliuawa wengi. Lakini Sayyidina Ali alipofariki khilafa, akapigiwa kura bai'a Sayyidina al-Hasan. Sayyidina al-Hasan alipopewa khilafa, baada ya miezi 6 au 8 kama wanavyoeleza almuarrikhuna akiwemo Ibn Kathir almufassir, baada ya miezi 8 Sayyidina al-Hasan tanazala min al-khilafa, alijiuzulu akamwachia Sayyidina Muawiya, akamwambia Muawiya, chukua khilafa, mimi sitoendelea na khilafa, lakini kwa sharti hatutaki kuona watu wanapigana. Kwa hivyo wale waliokuwa wame take side na Sayyidina Muawiya na wale waliokuwa wame take side na Sayyidina al-Hasan walikuwa tayari kupigana, lakini alipotanazal Sayyidina al-Hasan, hizi mapote mawili wote wakashikana, na ndio ikaitwa Amul Jamaa. Amul Jamaa ndio kukazaliwa jina la Ahlu Sunnati wal Jamaa, yadullahi ma'al jamaa. Kwa hivyo sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa naftakhir bihadha almawqi au bihadhihi alhaditha, twajifakhiri na tukio hili ambalo limesomewa ama limeelezwa na Mtume Muhammad katika siku zilizopita. Almuhim ma nahnu bisadadihi, kuwa Sayyidina al-Hasan pamoja na mimo yake na makami yake katika ummatu Muhammad wa bilkhusus katika Ahlu Sunnati wal Jamaa, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuvaa mavazi ya fakhri. Jana tumeeleza kuhusu kuvaa mavazi ya fakhri. Alipokuwa akivaa, anavaa kama mavazi ya wafalme. Akidhihiri Sayyidina al-Hasan msikitini, anatokewa na madhhar ya ufalme na ukubwa na utajiri. Baadhi hawakupendezwa na tukio lile. Baadhi az-zuhad kasema, kaif hafidu rasulillah tarabba fi baiti rasulillah, huyu ni mtu ameleleka katika nyumba ya Mtume Muhammad, lakini anatokea na mavazi ya kifakhri, mavazi ya ajabu. Wakamfata, na miongoni mwa waliomfuata ni watu wa karibu sana na yeye. Sayyidina al-Hasan akawajibu, akawaambia, na maneno nataka muyasikize kwa uzuri sana, kwa sababu ni maisha yanavyokwenda. Anasema, inna libasi hadha, haya mavazi mnayoyaona, yaqulu linnas inni ghaniyun amma fi aidikum, mavazi yangu yanazungumza. Tulizungumza action speaks louder than words, lisanul hal afsahu min lisani almaqal. Haya mavazi mnayoyaona ambao ni ya fakhri, yaqulu linnas, yanaambia watu, inni ghaniyun amma fi aidikum, mimi nimetosheka, mimi najitosheleza, mimi ni tajiri, mimi sihitaji yale yaliyomo mikononi mwenu, yani siombi kwa lugha nyingine. Wa amma libasukum hadha, anawaambia wao, ama mavazi yenu haya mkitokea mbele za watu, yaqulu linnas, yanawaeleza watu, inni muhtajun ila ma fi aidikum, sisi tunahitajia yale yaliyoko mikononi mwenu. Yani mavazi yenu yanazungumza, tunaomba. Angalia fikra ya Sayyidina al-Hasan, mimi natoka mbele za watu ili watu wasinione mimi nina shida, iwe ile hali yangu nitasaidiwa. Na hivi ndivyo watu leo walivyokuwa, very experienced people. Unaweza kupatana na maskini msikitini, pengine yuaomba, ukaona nguo zake si nzuri, ile hali haja kunyoshea mkono, hali yake ulioiona umejua huyu bwana anahitajia, ni muhitaji, kwa hivyo yuaomba, lakini indirect.
Kwa hivyo unamchukua huyu bwana unamwambia haya, chukua kanzu, chukua kubadhi, chukua nguo nzuri, kesho nataka nikuone umevaa vizuri. Lakini kwa sababu yeye amefanya maksudi, amevaa mavazi yake kwa maksudi, kesho akija havai nguo nzuri ile ulompa, yuko katika hali ile ile ya mbaya. Kwa nini? Ili atokee mwingine pia aonekane kama yuaomba. Na hapa kuna kisa Nairobi kimefanyika, nimehadithiwa na moja katika marafiki zangu. Ananiambia kuna katika kona fulani kuna watu wa kuombaomba. Kwa hivyo katika light, zile lights kuna watu wanakuja wanaomba, na sijui kwa nini mtu kama anapotaka kuomba anakuja na watoto wake. Kwa hivyo wanafuatana, naingia msikitini, anakuambia mimi nimefungiwa nyumba. Wewe utampa si kwa sababu amefungiwa nyumba, utampa kwa sababu ya wale watoto wadogo. Kwa nini unachukua watoto wadogo unapeleka mbele za watu kuomba? Kwa nini? Na penginepo wewe hali yako ni mzuri, omba kazi. Uislamu lilasaf, tutakuja kuzungumza katika ayam alqadima, Uislamu hau emphasize suala la kuomba, si suala nzuri. Na kama wewe hakika si muhitaji, haufai kuomba. Pengine hata ukiomba unapata madhambi. Na ukiomba omba biqadri alhaja, unaomba kwa kiasi fulani. Na ndio hata katika maudhui tuliwahi kuzungumza hapa katika darasa au pengine ni katika khutbatul Jumaa, tukasema kukopesha ina daraja zaidi kuliko kuomba, kumpa mtu. Kukopesha mtu ana daraja 18, ama kuomba daraja yake kimpa sadaka ni 10. Yani mimi nikikupa sadaka napewa 10, thawabu 10, lakini nikikupa ni mkopo napewa 18. Unaona watu walikuwa wana biashara wazuri, kisha akitaka kutoa sadaka naambia wewe wacha mimi nikukopeshe, badala ya kukupa wacha nikukopeshe. Wewe una shida gani? Naunga na kadha wa kadha, basi mimi nitakukopesha. Haya, shika hizi, utanirudishia ukipata. Yeye malengo yake ni kuwa ametoa kwa maana ya sadaka, lakini kwa sababu muamala wake anataka thawabu zaidi ya sadaka, anafanya muamala wa kukopesha. Na yule akijua amekopesha anadaiwa, atakwenda mbio kufanya kheri, hatakuwa batal, hatakuwa mvivu, kwa sababu Uislamu hauhimizi uvivu katika ardhi yetu. Uislamu unatupa nafasi ya kufanya na kushughulika, na tunapata baraka katika hali hii. Kwa hivyo huyu bana alipokwenda katika lights, akamuona mama na watoto wake, akawa anampa kiasi cha mwezi, kila kipita pale anao 4000 anampa. Kwa hivyo kulingana na kile anachompa na kile anachompa na kile anachompa kwa mwezi, yule mama anapata 4000 kwa mtu mmoja. Yeye ameathirika, akifika pale anamtafuta, na yule mama ashajua gari fulani, mimi unipa pesa kadhaa. Siku hiyo akasema, ingia kwenye gari na watoto wako. Kaingia kwenye gari, wakaenda round, akafika nyumbani, akamwambia yule mama, kwa nini unaomba? Akasema, mimi sina mume, nina watoto hawa na shida, na sina namna ya kuwakimu hawa. Akamwambia, kwa nini nisikupe kazi? Nitakulipa pesa nzuri. Kazi gani? Wewe unaweza kazi gani? Mimi hata ukinipa kazi ya nyumbani hapa naweza kusafisha. Kama basi nitakupa servants quarter ile, kaa wewe na watoto wako, usiombe tena. Mimi katika hesabu nilikuwa nakupa 4000. Sasa nitakupa 10,000. Fanya kazi. Mama akafanya kazi, ana servants quarter, aishi na watoto wake. Alipofika 3 weeks, mama amekimbia na watoto wake. Akija akiangalia hawaoni. Kwa nini? Na chakula wala hapa na nyumba wanaishi hapa, kwa nini wamekimbia? Akadrive mama akaenda kwenye lights, akampata yule mama yuko pale. Mbona umetoka hata hujamaliza mwezi kulipa mshahara wako? Asema, mama, nimefanya hesabu. Ehe, wewe unanipa 4000 kila mwezi. Ehe, kuna watu watano hapa. Watu wangapi? Watano. Wananipa pesa kama vile wewe unavyonipa. Kwa hivyo 4000 times 5 ni 20,000. Hizo mimi nina hakika nazo.
Wewe umeniweka nyumbani unanipa 10,000, afadhali nirudi nende nikaombe. Angalia concept za watu. Mtu uko hali aende akajidhalilishe mbele za watu, lakini asipate hali ya hishma. Amepata mahali servants quarter, amehifadhi watoto wake, lakini aendelee na mtindo wake ule ule. Haya ndo maneno aliyokuwa anamwambia Sayyidina Al-Hasan akiwaambia wale wafuasi, inna libasi hadha, mavazi yangu haya, yaqulu linnas inni ghaniyun amma fi aidikum, mimi nina utajiri, mimi sihitaji yale mliokuwa mko nao katika mikono, siombi, sina haja na mavazi yenu hayo ambao mnayavaa nyinyi, mnajiona pengine ni zuhdi. Yaqulu linnas, nawaambia watu, inni faqirun au muhtajun ma fi aidikum, nataka yale yaliyokuwa katika mikononi mwenu. Hali inazungumza kuwa ni kama wanaomba. Hii ni mauqif. Hakuna mtu anaweza kupinga kuwa Sayyidina Al-Hasan alikuwa ni katika mabwana wakubwa min sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na hali nyingine pia katika tabi'in tumemtaja vile vile bwana anaitwa Sayyidina Uwais al-Qarani. Uwais al-Qarani tumemtaja hapa katika darasa letu tulipokuwa tukizungumza kibri, tulipokuwa tukizungumza riaa, tumemtaja Sayyidina Uwais al-Qarani. Sayyidina Uwais al-Qarani tumeeleza kuwa alikuwa anakula katika pipa. Ni mauqifi yake, ni hali yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka siku hiyo akiwa katika hali ya kuchukua baadhi ya matunda akisafisha, akizitoa sadaka, akimwambia Allahumma la tuakhidhni mimman bata ja'ian min ummati Sayyidina Rasulillah. Yani yeye ni maskini na ni dhaif, ni zahid. Sayyidina al-Uwais ni zahid, lakini anachokipata anakula yeye na kingine anakitoa sadaka. Kisha anamwambia ya Rabbi, usiniadhibu mimi kwa kuwa kuna baadhi ya watu katika ummatu Muhammad wamelala njaa. Sisi katika Ramadhani, na haya ndio maneno tutakuja kuyazungumza baada ya haya, twatupa chakula nyingi, iftari yetu hatuwezi kumaliza sisi, na kuna umma ukitoka barabarani hapa kuna masakini. Vipi wewe waacha chakula mpaka kesho siku ya pili chamwagika? Chukua chakula, pack them well. Ukitoka katika salatu tarawih, nenda barabarani, watafute hata wale ambao kama wanajulikana ni homeless, mwamshe, mwambie riziki hii sadaqa, kisha mwambie ya Rabbi la tuakhidhni mimman bata ja'ian min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo kati ya masiku tumeeleza Sayyidina Uwais al-Qarani ameingia katika pipa, anakutana na mbwa. Mbwa unambwekea, unakuwa mkali mbwa, maanake mbwa anajua mahala pake pa kula ni kwenye pipa, wewe wafanya nini hapa? Sayyidina al-Uwais anamwambia mbwa, ya kalb la tuudhini wala udhik, usiniudhi na mimi nisikuudhi. Kul ma yalik wa ana akul ma yalini, kula chakula kilichoko mbele yako. Mtume ametufunza hivyo, na mimi ni kule kilichoko mbele yangu. Kisha anamwambia maneno mazito, subhanallah, fa in ana hajaztu as-sirata wa dakhaltu al-janna fa ana khairu mink, mimi ikiwa nitaweza kupita katika sirat nikaingia katika janna ya Mola subhanahu wa ta'ala, mimi Uwaisul Qarani ni bora kuliko wewe mbwa. Wa in kana ghairu dhalik, ikiwa ni kinyume nimeingia katika moto wa Jahannam, fa anta khairu minni, mbwa wewe utakuwa ni bora kunishinda. Kwa sababu utafahamu wanyama kesho siku ya Kiyama watakapofanyiwa uadilifu na Mola subhanahu wa ta'ala, atawaambia kunu turaba, badilikeni, kuingieni katika mchanga. Kwa hivyo wanyama hawaingii peponi wala hawaingii motoni, watakuja kushtakiana pale, huyu alininyang'anya, simba amenifanya hivi, haya wewe chukua haki yake na wakadha wa hakadha, haya kunu turaba, chukueni mchanga. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, ameeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Hapo kafiri atakapoambiwa amefanyiwa mahkama, ashachukuliwa haki yake, malipo yake, haya ingia katika moto wa Jahannam, atasema laitani, na mimi natamani ningekuwa katika wanyama. Kwa hivyo mnyama wakati ule ni mbora kuliko hata kafiri atakayeingia katika moto wa Jahannam. Kabba. Na kwa nini unajiona wewe ni bora kumshinda mbwa? Kwa sababu ya sala yako unaoswali.
Saumu yako unaofunga, Qur'ani unaoisoma, nani anakujulisha wewe utakufa katika kheri? Ndio daima dawama, ya muqallib alqulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik. Ewe Mwenyezi Mungu ambaye unazibadilisha hizi nyoyo, thubutisha moyo wangu katika dini yako. Uwaisul Qarani alikuwa ni mtu adi, bali wanapozungumza ni rajulun majhulun fil ardi ma'rufun fis samaa. Mtume Muhammad alikuwa anamtangaza kila mara, na hawakukutana ana kwa ana. Sayyidina Uwaisul Qarani ni katika tabi'in, na akisilimu Mtume Muhammad yuko hai, lakini hawakupata kuonana ana kwa ana kwa sababu yeye alibaki na mamake baram biwalidati, alibaki akimtenda zema mamake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Yeye alibaki kumwangalia mamake katika ardhi ya Yaman, kasema sitokwenda Makka wala Madina ili nipate daraja ya usahaba na mama yangu ananihitajia. Kabaki. Mtume Muhammad akawa anazungumza, Uwais, wama adraka ma Uwais, rajulun majhulun fil ardi marfu ma'rufun fis samaa. Uwais, nani anayemjua Uwais? Uwais ni mtu ambaye kwamba hatambulikani katika ardhi, majhulun fil ardh, hakuna mtu anayemtambua. Ma'rufun fis samaa, mbinguni malaika wanamtambua. Kana lahu baras, Mtume anaeleza Uwais huyo alikuwa na mbalanga, mwili wake uliharibika, uliingiwa na ugonjwa wa ngozi, Kiswahili wanaita mbalanga, wabadiliko na kuwa mweupe hivi, mwili mzima unabadilika unakuwa mweupe, unawasha. Fasaala rabbahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponyanyua mikono Uwaisul Qarni akamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akampoza kutokamana na maradhi ya mwili wake, lakini akamwambia ya Rabbi, nibakishie sehemu ala qadri dirhamin, kwa kiasi cha shilingi hivi, tahta mankibi, chini ya kapwa langu, nitakuwa nikiangalia daima dawama, nashukuru neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amekuwa mgonjwa, lakini anasema ya Rabbi, niachie ugonjwa mdogo hapa, nitakuwa nikiinua mkono nikiangalia, nasema alhamdulillah. Anazungumza haya maneno, anamuona Saidna Umar, anamuona Saidna Ali, anamwambia ya Umar wa ya Ali, mtakutana na Uwaisul Qarani katika zama, muombeni yeye awaombe dua, muombeni, tutakeni dua kutoka kwa Uwaisul Qarani. Angalia adabu kutoka kwa Mtume Muhammad kwa masahaba wake. Masahaba ni daraja ambao ni kubwa kushinda tabi'in. Masahaba daraja yao ni kubwa kushinda tabi'in. Wala shak anna Sayyidina Umar wa Sayyidina Ali ni bora kushinda Uwaisul Qarani, lakini Mtume anawafundisha tawadhu. Mkimuona Uwaisul Qarani muombeni awaombee dua. Sisi tusidharau kitu kinaitwa dua. Mwite mwanao mdogo, mwambie niombee dua. Ama baba ninunulie kitu fulani, hauna, mwanangu nyosha mikono, omba Mungu anipe, nitakupa. Usiwadharau wale wanyonge na wadogo, kwa sababu pengine wewe unaswali sana wa hakadha. La, huyu ni Sayyidina Umar na Sayyidina Ali, masahaba, wanafunzi wa Mtume Muhammad. Huyu Sayyidina Uwais hakuonana na Mtume Muhammad, wala si katika masahaba, ni tabi'i. Lakini Mtume anaambia mkionana naye mwambieni awaombe dua. Yasemekana katika khilafa ya mwisho ya Sayyidina Umar, akasikia kuna jopo kubwa sana limekuja haji, akasema leo lazima tutakwenda kumtafuta Uwaisul Qarani. Ya Ali, njoo. Unakumbuka Mtume alituambia tumtafute Uwais atuombee dua? Naam, twende leo tukawatafute katika mahujaji. Haya mahujaji, nyukeni. Mahujaji wakasimama, mahujaji wote wakae, liyajlisu waliyaqum alwafd min alyaman, ile grupu iliyotoka kutoka Yaman wasimame. Wakasimama baadhi ya watu, akasema liyajlisu waliyaqum man kana min qabilati Murad, Watu wa Yemen wote wakae, wabaki baadhi ya watu wanaotokamana na kabila la Murad. Kabila la Murad ndio kabila la huyo Qarani. Wanasimama baadhi ya watu, kisha nasema liyajlisu waliyaqum man kana min Qarani, asimame mtu ambaye kwamba anatokamana na kabila ya Qarni. Anasimama mtu mmoja mzee, anasema haya, anta min Qarani, wewe unatoka katika kabila ya Qarani? Naam. Afikum rajulun yuqalu lahu Uwais, je, katika familia yenu kuna mtu anaitwa Uwais? Hii ni familia imeelezwa na Mtume Muhammad. Anasema wallahi ya amira almu'minin, mimi siwezi kujua ni nani wewe unamtaka nimlete mbele yako, mwenye maqam, mwenye hishma ya wewe ulivyo, zaidi ya mtu ambaye kwamba tunamjua ana uenda wazimu. Yani huyo Uwaisul Qarani unamuuliza, tunajua mtu mmoja ambaye kwamba kidogo akili zake si nzuri. Akasema Uwais akili zake si nzuri na Mtume ametusifia. Akasema naam. Yuko wapi? Sisi tulipokuja hapa tumemwacha katika ardhi ya Arafat, tumempa dirham 4, tumemwambia tuchungie ngamia wetu na mbuzi wetu, hii ndio malipo yenu. Angalia huyu Uwais, tafsiri ya watu wanapomtafsiri wanamuona ni mtu hana kabisa mpango katika jamii, hana nafasi katika jamii. Saidina Umar na Saidina Ali wakatoka moja kwa moja wakaenda katika ardhi ya Arafat, wakampata mtu ana mavazi yamechakachakaa yuaswali. Huyu bwana aliposikia footsteps akahafifisha sala yake, akatoa salamu, akasema haya, manil qaum, nyinyi ni kina nani? Sayyidina Umar anamuuliza, anta Uwaisul Qarani, je, wewe ndio Uwaisul Qarani? Anaambia wama adrak, nani anayekujuza Uwaisul Qarani ni nani? Anasema dhakaraka Rasulullah fina, Mtume amekutaja sana. Uwais akashikwa na hali ya mapenzi na furaha, joyful tears. Mtume nilitamani nimuone, lakini nilibaki na mamangu, lakini Mtume amenitaja kwenu, kwani wewe ni nani? Anasema ana Umar bin al-Khattab, Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab. Akanyanyuka Uwais al-Qarani akasema, anaambia Mtume ameeleza nini? Mtume ameeleza kadha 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 kadha, na alitoa wasia, tukikupata mimi na Saidina Ali tukuombe dua. Saidina Uwais al-Qarani akanyanyua mikono akaomba, kwa sababu ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakalia. Saidina Umar anamwambia Uwais, unaelekea wapi sasa? Anamwambia mimi sasa safari yangu baada ya Hajj naelekea Iraq. Kama basi subiri niingie katika Baitullah, Baitul Mal al-Muslimin, the Bank of Islamic Banking, niingie nitafute chochote katika mali, angao utapata nguo mbili tatu, hauna hata begi wewe, waenda mbali, utahitajia kubadilisha nguo, na nikupe kidogo baki ya pesa ambayo itakuwa ni pocket money itakusaidia. Saidina Uwais al-Qarni akamwambia la ya Umar, ya Amir al-Mu'minin, usifanye. Akaingia mfukoni akatoa dirham 4. Dirham hazina thamani sana hivyo kwa sasa, pesa kidogo, kama pengine shilingi 400 hivi. Kama na hii 400 hapa, wewe hauna haja kuingia Baitul Mal uchukue mali hizi 400. Sijui, sina hakika nitaweza kuishi mpaka kuzitoa sadaka ama nitakufa kabla sijazitoa sadaka. Kwa hivyo zanitosha hizi, sitaki hesabu, madamu nina 400 hapa nitosha. Na nguo yangu hii unaosema imechakachakaa haijaharibika hivyo, Saidina Umar kuwa nahitajia nguo nyingine. Hii nguo mimi sijui kama mimi nitakufa ipo bado ama itachakaa ikachanika chanika katika mwili wangu, sijui, sina haja. Saidina Umar akashika madevu yake akasema, ah, wallahi haya maneno aliyozungumza huyu bwana, laiti haya maneno kungepatikana mtu wa kushika haya maneno kwa haki yake, kwa sababu haya maneno kwa hakika ni mazito, yakamtingisha mpaka yeye Saidina Umar. Kwa hivyo tunapozungumza zina, Kuonekana muonekano mzuri, utakuja kuona suala ni moyo. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad Sayyidina al-Hasan, madhari yake ni mazuri, yuwapendeza, lakini hakufanya kwa sababu za watu, amefanya sitran lillahi subhanahu, sitran liauratihi wa taqadduman wa taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ameyafanya yote kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala na kujistiri hali yake. Na huyu mwingine utamuona Uwaisul Qarani pia hakupenda kuvaa mavazi taaduban, ili kuipa adabu nafsi yake. Kwa hivyo hali zote mbili ni sawa, ikiwa haina taalluq na moyo wako, iwe taalluq yako na masala unayoyafanya ni lillahi ta'ala subhanahu wa ta'ala, iwe yote unayoyafanya, ima umevaa mavazi mazuri au hujavaa mavazi mazuri, angalia moyo wako unahisi nini katika hali ile. Je, unaona haya kutoka mbele za watu? Ujue basi wewe moyo wako umefungamana na watu. Au pengine alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenistiri, niko katika hali nzuri, alhamdulillah. Ndio hapa baadhi wanaeleza kwa wale ambao kwamba mashallah kila mwaka wananunua nguo, ni vyema pia kila mwaka watoe nguo. Ingia kwenye store yako ile ambayo kwamba unaiona sasa, basi kuna mwingine kwake ni nzuri, itoe, weka zile mpya. Sisemi utoe mpya, lakini kama una moyo wa kihakika toa hizo mpya pia. Mwite mtu, hii ni nguo yangu mpya, chukua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kuwa hatutoweza kupata lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, katika yale mazuri tunayoyapenda toeni. Unamwona mtu anakuja anakuambia nisaidie, unataka kumsaidia kweli, wafungua wallet, wallahi sina change. Kwani huyu alikuwa hafai kuchukua 1000? Huwezi kumpa 1000, lazima itoke shilingi 50 chafu chafu. Kwa nini umetoa wallet basi? Lakini umetoa kilichoko, kile kilichoko, alhamdulillah, basi bahati yako ni 1000. Alafu muone atakuombea vipi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muamala, taalluq ya moyo wako. Na hapa ndio tuhitimishe mazungumzo yetu ambayo kwamba itakuwa ni mafupi sana katika maudhui tuliotangaza leo. Vipi tutaweza kuipa mili yetu support ya kudumu katika tahara? Wanasema baadhi ya wanazuoni wa asairi ila Allah kuwa katika baadhi ya watu wengi ambao wanaingia katika mlango wa kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala kisha wanafeli, mlango huu ni mlango wa tahara. Akitawadha hawezi kukaa na udhu dakika 5, atakaa na udhu wakati wa kuswali 5 minutes, swala imemaliza khalas. 2 hours ni nyingi. Na hapa wanazungumza katika miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu asidumu katika udhu, wanasema ni at-ta'am, kula kwetu, kunywa kwetu. Wanasema man kathura ta'amuhu kathura naumuhu, wa man kathura naumuhu kathura kalamuhu, wa man kathura ta'amuhu wa naumuhu wa kalamuhu lam yabqa lahu min silati billahi jalla jalaluhu illa as-sura. Yule ambaye kwamba yuala sana, yualala sana, kwa sababu chakula unaposhiba vizuri hawezi kupata nguvu ya kufanya ibada. Kwa nini Ramadhani tufanya ibada zaidi? Ni kwa sababu tuko katika saumu. Na yule ambaye kwamba hafanyi ibada vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, muangalie vizuri, anapofuturu anakula excess. Kwa hivyo akishamaliza kula iftari yake khalas, hata sala tarawih hamna, na mchana wa Ramadhani amelala kwa sababu yuala sana. Kwa hivyo huwa anataka kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala bin naum, kwa kulala. La, wamesifiwa wale ahlullah, wa qalilun min al-layli ma yahjaun, qalilun min al-layli ma yahjaun, ni wachache mno usiku kulala wao, kwa sababu wanakula kiasi, nakula kiasi. Yani wewe wala nafsi yako ya thamani, lakini wawacha chakula kwa sababu una malengo makubwa, na malengo yenyewe ni sila billah. Na yule anayelala sana Anazungumza sana. Jamaa, leo mimi binafsi nashangaa kwa sababu katika mambo ambayo kwamba kusema la ukweli ananishinda ni kukaa na simu 2 hours, 3 hours kuzungumza. Hii inanishinda. Lakini namuona mtu anachukua free air times, ananunua times, nakwambia hizi ni free air. Shekhe, hata sasa siku hizi kuna namna ya kofia simu inawekwa, yafanya kazi yake hiyo yozungumza. Ya rate iwe ni dhikrullah, ya rate iwe pengine ni mawaidha, ya rate iwe ni katika kusomesha, ya rate, lakini ni story tu kila siku. Jamaa yuko katika simu, na vijana wetu tunajua yote haya. Yaani mtu akishika simu ikiwa hakupigia kwa siku, hakupigiwa mara moja kwa siku, anaona dhiki. Kwa hivyo atakwenda yeye atafute namna yote, ni airtime ama ni wifi, yeye yazungumza tu. Na hii ni dalili kuwa na yeye analala sana, kwa sababu ukishalala sana wewe utazungumza sana, hauna nafasi katika taa yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba yanasaidia kubaki ala wudhu, jambo la kwanza ni kupunguza chakula chako. Kula kwako utakula kiasi, kunywa kwako utakunywa kiasi, ndio uweze kupata nguvu ya kuweza kufanya ataa, upate nguvu za kuweza kufanya ibada. Na hapa utakuja kuona hata maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema hasiba ibnu Adam, yamtosha mwanadamu, hasbu ibni Adam luqaimat yuqimna sulba, yamtosha mwanadamu apate matonge mawili matatu, kiasi cha yeye tu aweze kusimama afanye ibada. Yani hauli kwa kuwa unahitajia sana kula, la, nala ili nipate nguvu za kufanya kazi, nala ili nipate nguvu za kufanya taa, nala ili nipate nguvu za kufanya kadha wa kadha. Na hapa baada ya kupunguza kula, unatakikana upunguze kulala. Iwe time yako yote kubwa unaitumia katika taa. Na hapa lazima tuambizane, mtu wa kawaida anafaa alale 8 hours. Mtu wa kawaida analala 8 hours. Kwa hivyo ina maana ikiwa ni 24 minus 8 kuna baki 26 hours, 16 hours. 16 hours wewe umewekewa ndo maisha yako. Zile 16 hours ziangalie unazitumia vipi. Wewe kaa ufikirie. Na kuna takwimu moja nzuri, bwana mmoja mwanasaikolojia napenda kumsoma, asema mtu aliyokuwa na miaka 60, 60 years, ile time aliyokuwa akitumia kufunga viatu inafika daraja ya 15 years. Kwa hivyo tume minus, kuna 15 years katika 16 years ni ya kufunga viatu, so you have to be very careful. Kuna mwingine sasa huwa akizungumza wakati huo hakuna WhatsApp. Leo tukiangalia na messages zinazosomwa katika WhatsApp katika 16 years, pengine tunaweza kuongeza katika 60 years tuka minus 20 years nyingine. Kwa hivyo wewe una miaka 15 ya kufunga viatu, una miaka 20 ya kusoma message, alafu kulala ni karibu 30 years, manake karibu nusu yake. Huyu analala over 8 hours. Mtu wa kawaida anatakana alale 8 hours. Wewe ukilala masaa 8 amka, tosha. Usingizi hakuna mtu anasema nimeshiba usingizi. Wewe hata sasa ukijiweka tu hivi utalala. Pengine una stress, una matatizo, una mambo kadha wa kadha, lakini usingizi hakuna mtu anashiba anasema nimetosheka kulala. Anytime usingizi unaweza kuja, lazima ujiwekee limitation. Lakini ahlullah wanapunguza kulala, ile katika 8 hours anaipunguza. Kwa hivyo unaanza polepole. Kama ulikuwa unalala 8 hours, punguza iwe ni 7 hours. Ile 1 hour usikae tu kwenye kitanda, tumia ile 1 hour katika ibada. Iqra al-Quran, umepunguza lisali moja huku.
Nenda polepole, ukiona hima ipo punguza lisa lingine limoja at least. Mpaka katika baadhi ya wanazuoni tunawajua, na mmoja yuko hapa Kenya, analala only 4 hours. Only 4 hours. Maisha yake yote usiku na mchana analala masaa 4. Na daima dawamu utamuona katika library yake yosoma au anapekua ama anasomesha. Maisha yake yako hivi. Usiku wa manane baada ya isha, akishakula asha ashalala. Saa 7 za usiku, saa 8 yuko macho mpaka kesho. Hali zao. Kwa hivyo ukiwa katika hali hii, ni mlango wa asairi ila Allah, inakusaidia mudawama katika tahara, kubaki katika tahara, kwa sababu ukila sana utahitajia kwenda haja sana, na ukiwa utaenda haja sana hawezi kudumu katika tahara. Anatajwa al-Imamu Malik, tumemtaja pia al-Imamu Malik katika darasa letu hapa. Al-Imamu Malik alikuwa ni imam Daril Hijra, na huyu imam pia kufungamanisha mazungumzo yake na mavazi, alipokuwa anaingia katika darasa la kusomesha hadithi alikuwa anavaa mavazi ya fakhri, yaktasil, anaoga, anajipaka mafuta mazuri, anatawadha, anavaa mavazi ya fakhri na kilemba kizuri, anaingia, anaulizwa kwa nini ya imam? Asema kwa sababu nasoma hadithi za Mtume Muhammad, kwa hivyo nataka nionyeshe adhama na utukufu na uzito wa maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wewe ukisikia adhana ya Jumaa unataka kwenda katika sala ya Ijumaa, usije na nguo ya kulala msikitini. Kwa nini unakuja na nguo ya kulala na una nguo nzuri? Wewe ukipewa appointment unaenda kukutana na councillor tu wa hapa South C au pengine MP wa Lang'ata, unavaa mavazi gani? Wewe unakwenda kuonana na Allah jalla jalal, unavaa vipi kukutana na Mola subhanahu wa ta'ala? Vaa vizuri, unakwenda kuzungumza na Mola subhanahu wa ta'ala. Itukuze ile sala yako kwa kuvaa mavazi mazuri. Ndio Imamu Malik alikuwa anasema navaa hivi kwa sababu ya adhama, utukufu unaopatikana katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Al-Imamu Malik alikuwa anaenda haja mara moja kwa siku, na alikuwa anakula wajba moja, mili yake ilikuwa ni moja. Na kama tunavyofahamu ile kharita map ya Madina ya zamani sasa hivi imepanuka kwa sababu msikiti wenyewe pia umepanuliwa, Masjid Nabawi imepanuliwa zaidi, lakini zile khutut ama kharita map ya Masjid Nabawi ni tofauti na sasa hivi. Kwa hivyo Al-Imam Malik alikuwa hakidhi haja yake ndani ya Madina ya kharita ya zamani ya Mtume Muhammad. Anasema siwezi kukidhi haja yangu mahali Mtume Muhammad pengine amesomesha, pengine ametembea, siwezi kukidhi haja yangu. Kwa hivyo yeye anajiwekea limitation. Mimi haja yangu pengine kila saa 6 lazima niende haja. Kwa hivyo saa 4 tayari ashatoka katika mji, amekwenda kukidhi haja, saa 6 asharudi mjini. Na alikuwa hatembei na viatu katika mji wa Madina, na alikuwa akifika katika mji wa Madina kama alikuwa katika kipando anashuka, ta'dhiman limadinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akitukuza ile Madina. Kwa hivyo unamuona hali yake ya kula, anakula mara moja kwa sababu anahitajia kwenda haja mara moja. Kwa hivyo sijui hana breakfast, lunch, kisha saa 10, kisha tengine sapa, kisha kabla ya sapa kuna podini unapiga. You eat maybe not less than 6 meals a day. Yeye alikuwa ana take only one meal. Only one meal. Kwa hivyo ukipunguza inakusaidia kucontrol tahara yako. Na huu ni moja katika mabwana wakubwa ambao tumeelezwa katika historia. Kwa hivyo ikhwani fillah, ili kuweza kudumu katika hali hii, sisi hatuna budi kupunguza kula kwetu na kunywa kwetu, na vile vile katika daraja ya kupunguza kulala kwetu, ili tuwe na nafasi ya kutufungulia kwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qulubana ala dinik Allahumma ij'al sariratana khayran min alaniyatina waj'al alaniyatana salihan Allahumma akrimna bikamali tahara waj'alna min khasati ahliha ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bimannika wajudika imtinanika ya akramal akramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.